Lakini shows ulikuwa upati kwa sababu haukuwa unaonekana kwenye deals kubwa za ubalozi, ambassador, labda kwenye shows kubwa sana sana sana, hizi show tu za kawaida.
Sure.
Yeah.
Ni kwa sababu rate yako ilikuwa iko kubwa sana au lazima show zipite kwake pale au kwenye label alafu wao ndo wakupangie?
Yeah, of course rate ilikuwa ni kubwa. Kwa mfano hivi ilikuwa ni mwaka gani? Zilikuja show kama tano hivi, show za Kenya, wanasema tunataka kulipa dola 3,500, I think ni kama milioni 8. Ila show ziko tano. Yeye hawezi kukubali hizo show, anaziona ni ndogo.
Ndogo eh.
Kwa maana hizo show mimi sizitaki. Lakini sasa kwenye investment wewe ukiomba milioni 5 ya kushoot video hutoi.
Utoi. Lakini kwa bora mchukue ile 8 mara 5.
Kwa nini ukatai hela wakati wewe kuwekeza hichi tu huwezi kuwekeza? Kwa ni vitu
Mhm.
Rate yako ilikuwa kama shilingi ngapi? Yani ilikuwa ni milioni 15 au 10? Kwa nini mlikataa 8?
Sijui alikuwa anahitaji kiasi gani, lakini rate ilikuwa inaanzia hapo kwenye 15 kuja hapa kwenye 10 ya kwenda kwenye show, right?
Kumpata Ibraah kwenye show.
Mhm.
So ya kwa hiyo kawa ni vitu fulani ambavyo mwisho wa siku ukividiscuss zaidi kwenye kichwa chako vinaweza vikaleta ugomvi, kwa sababu wewe unakataa hizo hela, mwisho wa siku invest, alafu huku mimi napitia changamoto, hela sina, alafu mimi naitwa star.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa what the meaning of star?
Mhm.
Yani ni star jina?
Lakini tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna hela ambazo mlikuwa mnapewa kila mwezi za kufanya like muishi, sijui mavazi, sijui mafuta, sijui nini za kwa take care, kulipiwa kodi na nini.
Hapana, hapana,
Mhm.
hapana.